Ushaigongewa?
Akikugongea unamgongea na pia yeye unamgonga.
Sinitang'oa.
This week on Wakenya Mashinani we visit Mukuru Kwa Njenga.
Mukuru ndio mahali pa kustay siku zote, na ngumi ni mbwekze.
And we want to know jogoo la mjini haliwiki mashambani in English.
At the cock of town cannot cock mashinani.
The cock of the rural areas does not cock in the urban.
This is Wakenya Mashinani episode 11 Mukuru Kwa Njenga edition. Twende kazi.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
And welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. I'm your great host Jerry Mokua Sakwa. Sijui mbona by the way hupenda jina zangu zote tatu. Anyway, it's been an amazing, amazing, amazing journey. I'm loving it. Every single place that I visit, every person that I talk to, everything that I see, it's been amazing. I hope you're enjoying it even uko home ukini watch. I hope you're enjoying the places. Let me know ungependa tutembee mtaa gani, mtaa yako ni gani ungependa tutembee. So today we have visited Mukuru Kwa Njenga. There are three Mukurus. Na si Mkurugenzi ama Mukuru. So there is Mukuru kwa Kayaba, Mukuru Kwa Njenga and Mukuru kwa Reuben. Today we have visited Mukuru Kwa Njenga. Mukuru Kwa Njenga, the whole Mukuru started in 1980s. It was brought by people moving from rural to urban to look for jobs. So it became populated, ilijaa so much that wako na nyumba za gorofa za mabati. You can imagine. Nyumba yao ya gorofa ni ya mabati. So mtu akitembea huku chini unasikia kotoa, kotoa. Anyway, I'm just thinking sijui venye zimejengwa. So you can imagine nyumba ya gorofa ni ya mabati. It's so I don't know the infrastructure yenye wametumia and the science that wametumia. So just a little story about Mukuru Kwa Njenga. In 2021, in the year 2021 November, they were evicted. They were saying that the road was being constructed. So most of them were evicted. Up to 4,000 people became homeless. It was something that was so big, something that led so many people to be homeless. Watu wengine wakarudi home. But funny enough, barabara haikujengwa tena. So tena wakaanza kurudi. Anyway, we're going to have an amazing time in Mukuru Kwa Njenga. We're going to enjoy. I'm going to ask the people some questions. So join me and don't change that dial.
Wakenya Mashinani.
And today's question we are translating in English. Jogoo la mjini haliwiki mashambani. In English. Hebu try uniambie jogoo la mjini haliwiki mashambani. Wacha tusikie watu wa Mukuru watasema nini. Jogoo la mjini haliwiki mashambani kwa Kizungu.
An urban cock does not croak in the upcountry. Siko sawa?
Wewe umejikaza ati ya what? Hebu sema tena.
An urban cock does not croak. Inatoka croak ama inatoka ku?
Wewe ndio unajua.
Sawa. An urban cock does not croak in the upcountry.
Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Kwa Kizungu.
Sinitang'oa.
Usiogope. Hii maisha ni kujaribu tu, hebu jaribu. Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
At the cock of town cannot cock mashinani.
Jogoo hata ni kuku I N. Jogoo ni cock. Cock of urban cannot croak in the urban.
Sema kwa Kizungu, jogoo la mjini haliwiki mashambani kwa Kizungu.
Hiyo ndaifikiria.
Fikiria saa hii uniambie jogoo la mjini haliwiki mashambani kwa Kizungu.
Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Kwa Kizungu?
Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Kwa Kizungu.
Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Hebu jaribu jogoo la mjini haliwiki mashambani kwa Kizungu.
Mjini haliwiki mashambani.
Kwa Kizungu.
Kwa Kizungu.
Hebu.
So this is Tom. Sijui ameshika nini kwa mdomo and I am Jerry. Anyway, it's a nice picture. So on special edition, we have met with two amazing guys. These guys are artists. They are fine artists. They do graffiti and they have been doing it since primary. Walikutana primary, wakaanza kuchora. Wengine wakioana. Unajua wengine hupatana. Anyway, we're going to talk to them. Their story is really inspiring, from doing it as a hobby to now they're earning from it. Let's hear what they have to say.
Mi naitwa Manu. Pale gram unaweza nipata kaa 76. Mi basically na do graffiti.
Kabla graffiti, 76 imetokea wapi hiyo jina 76?
76 ER, hiyo ni 76 Savage.
Inamaanisha?
Hiyo ni basically a basketball team iko US, but mi nimekuwa fan wa hiyo team. So niliona kuchukua hiyo jina bado nitakuwa naisupport hadi ka I don't do basketball anymore.
Ulikuwa unacheza baki kitambo.
Yeah.
Nini ilifanyika?
Si unajua tu manze after high school lazima kila mtu hustle nini. Ni baki huku nje ina dosa hii. Lazima tuingie ground.
Ah, sawa. Na unajitaje?
Mi naitwa Brayo ama watu bado niita Yellowman. Mi hupiga graffiti, some paint kidogo. Hivyo tunapiganga tukiwa na umori wangu Manu. Tumeanza kuchora naye tangu kitambo, tangu Raima.
Oh,
Sasa ni kitambo.
Yellowman ilitokea wapi? Jina Yellowman.
Hapa tu base.
Mbona wanakuita Yellowman?
Mi sijaing'am. Walianza tu hivyo, bado.
Ama wewe ni myellow yellow? Bado. So nini ilifanya mwanze kuchora? Acha nianze na Yellowman. Nini ilifanya ndo mwanze kuchora? Kwa sababu mnasema mlianza kuchora mkiwa primo. Nini ilifanya mwanze kuchora?
Okay, mi basically ni kuanza kuchora ilikuwanga inspiration kutoka mzae. Yuona niko na ile craft ya kuchora nikiwa mdogo. So niambia aje, wewe uko na hiyo talent, unaweza ukiwa mkubwa unaweza ifanya ikue, as in ikutolee do, unaona? Hizi nitakusaidia ukiwa mzae, unaona? Kama vitu zitaenda wrong, unaona? So tukifika hivyo Raima, kulikuwa na zile ma talent show nini nini. Pia hivyo niko na nikiparticipate hapo hivyo unaweza pata ka ground at least vile utaanza utajua unapiga nini. Juu kuna watu wa fine art, kuna watu wa graffiti, kuna watu wa painting nini nini hivyo hivyo, unaona? So unajaribu kumaster ile moja yenye itakusaidia ukiwa hadi uko mbele. Sasa unaona tumefika sasa mahali inaweza tusaidia.
Ah, so nyi kuanga na karaba, tuseme uchore mahali vibaya unaweza rub ama kunaendanga aje?
Unajua hii si kama kwa paper. So as in unafaa ukue, as in ukiwa ukue keen, ukue mkono as in ukue fit, unaona? Juu ukishachora huwezi rudia.
So na in case uchore vibaya, what happens?
In case uchore vibaya, as in hapo inafanyikanga, maybe kama unachora bado hujaanza na hiyo paint, hiyo rangi yenyewe, unaona? So in case uchore vibaya, kuna venye unaweza rub tu, kuna venye unaweza tengeneza tu, but huku rada ukichora, ukipiga sasa hiyo rangi, so unakuwa rada unapitisha mali. But ukishazoea mistakes ni kidogo, ni kama tu kazi ingine, unaona?
Ni kama hata kuendesha bike, ukishashika rada.
Bike, ukishazoea, mkono ikishazoea, ku mistakes ni kiasi.
Sawa. So kama msee anataka maybe kuwafikia ama kuna painting anataka, unaweza sema maybe watakupataje?
Okay, unaweza nipata IG hapo at Mwendwa, ama unaweza pata hii gallery yetu at Budeng Chill Spot. Budeng Chill Spot unaweza pata hapo. So unaweza ingia hapo pia, unaweza DM hapo hivyo, ama uni DM hapo at Mwendwa, utanipata tu hapo tu.
Aya, na wewe?
Mi unaweza nipata pale Facebook Manu Savage, Instagram pia 76 Savage, 76 ER Savage, 76 Savage.
Wakenya Mashinani.
Ushaigongewa? Ama umaipata ukigongewa ukaambiwa ngoja, emu game ni 90. Anyway, that is the topic for today. We want to know, what will you do ukipatana unagongewa na sio mayai? Je, wewe ungefanyaje? Wewe ukipata msichana kugongea unafanyaje?
Godha mgodhe, pia wewe mgongee, kwani ni kesho?
Unamgongea nini sasa?
Hivyo hivyo tu, tit for tat. It's a fair game.
Hauwezi msamehe.
Ai.
Siko kwa bibi, eh?
Labda umwachie. Kumsamea ni kumwachia tu, roho safi, uridhike tu.
Na utafanyia nini mama?
Ama si umemwachia, si umeachia huyu mjamaa amekugongea.
Hawezi rudia mama.
Ah, unaachia kama sema jipeleka unamwachia tu.
Si maybe alilazimishwa.
Haizi lazimishwa mtu wangu. Haizi lazimishwa.
Ati nini hiyo?
T for tough.
T for tap inamaanisha nini T for tap?
Akikugongea unamgongea na pia yeye unamgonga. Kwani ni kesho?
Hiyo ndio threesome.
Si ndio? Kwani si pia P Diddy ni mtu? Ama anakugongea unamgongea na unamgonga.
Inawezekana mgonga pia yeye, unachapwa.
Hawezi msamehe.
Hiyo ni kazi ya God. Hiyo ni kazi ya God.
Wewe hufanyi kazi ya Mungu.
Sifanyi kazi ya Mungu. Hapa ni duniani, si tunaomba tu na kusave pia tulichorea.
Wewe omba, Yesu ndio anasave.
Oh. Ah, but lakini unasamea tu mama. Maybe ilikuwa bahati mbaya ama amelazimishwa.
Umsamee mrudiane ama? Ah. Labda umsamee kumwachia mjamaa mwenye amemgongea.
Wewe umaigongewa?
Shamba inakuanga yako, jembe ndo ya kuomba.
Mimi.
Ati?
Shamba inakuanga yako, jembe ndo ya kuomba.
Na hizi misemo unatoa wapi?
Amini mhenga.
Wewe ni mhenga Gen Z.
Mimi ni babu.
Bakia. Si ndio bakia.
Sawa.
Mwisho.
Nyinyi ndio wahenga wanasema, si walisema.
Yenye wako saa hii ni sisi ndio tuko.
Wewe umaigongewa?
Mimi? Kugongewa. Siwezi kuchocha. Mi labda zile vako za primary zile Kugongewa ile ya kiuraima. Lakini tangu nijitambue mimi kimimi, sidhani labda yeye ndo agongwe.
Na wewe umaigonga ya mwingine?
Ai, chude chude siku zote, si unajua mwanaume. Hiyo ni kawaida.
Wewe hujagongewa lakini unagongeana.
Ah, sheria hiyo.
Wewe umegongeana?
Ah, bado.
Unapanga?
Siwezi.
Kwa nini?
Tabia mbaya bro.
Unagonga tu yako.
Ah, eh.
Wewe umegongeana?
Kuna wakati inafikanga kwa hii life. Unajua Mungu leta.
Usiseme msemo.
Mungu leta naye unajua ni Mungu leta tu.
Mungu leta ni nini?
Manna from heaven. Inaweza anguka tu hivi tu kwa mlango yako ha. Unajua hata unapiga magoti hivi kama shitiani unasema Mungu bariki wengine sasa. Kuna mbona No, hey!
Hawezi sema no.
Kulamba asali hivi huwezi kataa. Unajua ile imekuja hapo ha.
Wewe umeipata Mungu leta.
Ah, si mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu unaanguka nayo. Hapo
Wakenya Mashinani.
And this is the saddest part where I have to say bye-bye. Mukuru Kwa Njenga has been amazing. The people have been amazing. I think today's question, sijui kama kuna mtu amepata. Jogoo la mjini haliwiki mashambani. What do you think? Let me know in the comment section. What is jogoo la mjini haliwiki mashambani in English? Thank you very much for tuning on to SPM Buzz. I've been your host, Jerry Mokua Sakwa. Until next week, Monday, 2 p.m. Ciao, ciao, and stay safe.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz. I'll see you. That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.